Ako akaniambia, mimi mchungaji, mtu kama anatangaza tangaza shida, huwa sipendi kuongozana naye. Mimi hata kama maisha magumu, sisemi maisha magumu, nasema wakati tunapitia changamoto. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani maisha magumu, kadri yanavyokuwa magumu ndio yanazidi kuwa magumu, ndio yanazidi kuwa magumu, kwa sababu neno sisi tumepewa kuumba. Sasa Nehemia, ehe, nisomee huo mstari niliyosema mwingine huo sasa, sura ya pili 17 hadi 20.
Sura ya pili 17 hadi 20 nitasoma.
Aha.
Kisha nikamwambia,
Kisha ukamwambia
mnaona hali hii dhaifu tulionayo?
hali hii dhaifu, ameondoka sasa. Nani kiongozi wake amemruhusu, amemwambia nenda, ameomba na vibali vya kupita, ameomba na kibali cha kukata miti, amesema nenda. Anafika, alienda peke yake, anaenda kushawishi Wanaisraeli, anasema angalieni, maana inawezekana wengine walikuwepo pale walikuwa wanaona kawaida, wengine kanisa limebomoka wanaona kawaida, watu hawaonekani kanisani wanaona kawaida. Hao sio wazalendo.
Yes, sir.
Wazalendo wanaingia mtaani, wazalendo wanafunga bila kuambiwa.
Yes. Yes.
Mzalendo huwezi kukushuhudia peke yake.
Hallelujah. Yes.
Mzalendo hahitaji kupashwapashwa, mzalendo hahitaji kupigwapigwa jeki.
Yes. Yes.
Come on. Unanekaneka tu kucheza, unachezea watu gani ambao wapo kanisani? Mzalendo apigwi jeki. Ameondoka peke yake, amejiamini, naenda kujenga mji wa baba yangu walipolala baba zangu, naenda kuujenga. Amefika, anaanza kuambia watu pale, mnaona mji huu, ona ukiwa ulioko hapa. Kijana mmoja mwenye hatima, kijana mmoja mzalendo na kwao.
Yes, sir.
Mimi hata kama nahubiri vizuri, kwa taarifa yako, mimi sio mchungaji wako. Hata kama unanipenda, nipende tu kama mtumishi wa Mungu, lakini sio mchungaji wako. Usianze kuchukua namba zangu.
Hallelujah.
Naongea na mtu hapa.
Hallelujah.
Na ukiona mchungaji amekuja kuhubiri kwenu, anaanza kuombaomba namba, ni mwizi huyo. Mimi kama utanipa hela ndio, lakini mimi sitakuombea kwa sababu nina watoto wangu na watoto ndo wanamiliki.
Yes. Hallelujah.
Kama wewe una uraia pacha, hautakao miliki. Wanaomiliki ni watoto wa mwamuzi, wanaomiliki ni watoto wa Mwasulama, wanaomiliki ni watoto wa Mariamu, wanaomiliki ni watoto wa Nabii nani Dorin,
Yes. Yes. Yes.
wanaomiliki ni watoto wa mchungaji Glory. Baraka zako ziko hapo, stop. Na ndani ya miezi mitatu Mungu aliponiambia ndio nikampata kijana wangu,
Yes.
kwa sababu huko karibu na mchungaji, wewe ndio mtesi wa mchungaji. Ukiwa mtesi wa mchungaji, leo hatuna watu, tunalala wenyewe makanisani kuomba. Hakuna hata mtu anayekuja kuomba na mchungaji. Siku moja mtu mmoja akasema, mchungaji, nimeota unaomba, umepiga magoti, unalia, alafu si washirika tunakuangalia hivi. Lakini kwenye ufalme mwingine kuna vijana ambao wanaendelea kueneza ufalme wao.
Yes.
Naongea na mtu hapa, naongea na mtu anayejielewa, naongea na mtu ambaye ni mzalendo wa imani yake.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Andika maono yake. Ameweka kwenye umaskini. Nikiona kadada kanaendesha gari naambia wewe endesha, mimi nakuja kesho. Mwambie acha kutuchanganya. Mbona mapito wewe?
Mapito.
Umewahi kuwaona wenye mapito?
Wahi kuwaona?
Kama fulani kamemkataa, ameachana naye na uone hata kumwambia nataka kukuoa. Walikuwa tu karibu, nitafundisha baadaye. Hata kumwambia nataka kukuoa, akajiposition, akaanza kuambia na marafiki zake. Mabinti wengi wanakufa si kwamba waliambiwa wanataka kuolewa. Mtu tu alimuonyesha kukaa kae karibu naye kama girlfriend, kama tu vile ulivyo na boyfriend na mwanamke mwenzako, umejiposition, yani nimepata mchumba. Siku anatangaza uchumba.